Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Namshukuru Mungu siku ya tatu kwa mwaka huu. Neema yake Baba ingali pamoja nasi na nguvu zake zinatutosha. Amekulinda, umekuwa na usiku ulio bora, tena usiku uliopendeza. Sasa imefika asubuhi na mapema, siku nzuri, siku ya baraka za Mungu ambazo ametupatia. Naamini kupitia neno lake Mungu utabarikiwa na tena utainuliwa, na kibali cha Bwana kitakaa juu yako. Asubuhi njema huko ndani ya Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Tunapenda Mungu na Mungu ametupendea sana, ametupa uwezo, upendo wake umekuwa juu yetu, ametupa uhai wa kuvuka kwa mwaka mpya, mwaka wa baraka kabisa 2025. Nasema asante kwa juma hili, tumefika Ijumaa, Ijumaa ambalo lilikuwa kufunga mwaka na kufungua mwaka, na kwa siku hizi ambazo tumekuwa ndani ya mwaka huu siku tatu, neema yake Baba imetutosha na tena imetuinua zaidi. Asante na karibu kwa neno lake Jehova. Kwa imani bahari ya Shamu iligawanyika kwa vipande viwili. Kwa imani kuta za Yeriko zote zikaanguka zilipozungukwa kuzungukwa siku 7. Kwa imani Bwana aliangusha ngome na falme zao waliokuwa wakuu siku zile. Kwa imani walizima makali ya moto. Kwa imani walizima makali ya simba. Atukuzwe Mungu Baba kwa neno lake. Kwa imani kuta za Yeriko zilianguka. Kwa imani walipita katika bahari ya Shamu salama. Kwa imani hata walinyamazisha falme zote. Neno lake Mungu kwa Ibrania 11 tunapata habari za shujaa na mashujaa wa imani, na vile Baba Mungu aliwapigania mashujaa hawa na ushindi mkubwa ulikuwa juu yao. Ndivyo nimekuja asubuhi ya leo kutangazia habari za Mungu wa Israeli, ya kwamba pokeeni kibali na imani na kuweni na imani katika Mungu, ya kwamba mwaka wa 2025 kwa imani vitu vikubwa alivyoandaa Bwana vitatendeka. Kwa imani vitu vikubwa alivyotaka Bwana vitafanyika. Kwa imani mambo makubwa ambayo Bwana ametuandalia yatafanyika. Na mwaka huu tuwe na imani ya kwamba vitu ambavyo havikufanyika 2024, Bwana kwa imani mwaka huu vinafanyika. Milango iliyofunga kule mwaka wa 2024, mwaka huu wa 2025, Bwana anafungua milango kwa jina la Mungu wa Israeli. Kwa imani inatendeka, kwa imani itafanyika, na Mungu atatutenda yaliyo makubwa. Katika imani, kama kuta za Yeriko zilianguka, zile kuta zote zinazopangika mbele zetu mwaka huu zitaanguka katika jina la Mungu wa Israeli. Kwa imani, kama bahari ya Shamu na mto Yordani uligawanyika, Israeli wakavuka, kwa imani itawezekana. Mwaka huu ni mwaka wa baraka zetu na mwaka wa kuinuliwa kwetu na mwaka wa ushindi wetu. Pokeeni neema ya imani katika utukufu wa Mungu wa Israeli, na lolote mtakalofanya mwaka huu lipate kibali mbele za Mungu. Kweni na imani inawezekana. Kweni na imani itafanyika. Kweni na imani Bwana atatenda. Kwa imani pokea kazi yako mwaka huu. Kwa imani tembea katika njia zilizonyoka mwaka huu. Kwa imani Bwana kutende mema. Kwa imani ufanikiwe mwaka huu. Nasema pokeeni kibali cha imani. Mwaka wa 2025 ni mwaka wetu wa baraka zetu. Tamka Bwana amefanya, tamka Bwana ametenda, tamka Bwana amedhihirisha. Uwepo wake uko nasi, mwanga wake unatuangaza. Jina la Baba limeinuliwa. Tumeona kibali cha Mungu. Bwana atushike mkono, ashike mkono jamii zetu, ashike mkono biashara yetu, tufaulu tuendako na kokote tutokapo, na neema ya Baba itutoshe. Natangaza tarehe 4 hii ya tarehe 3 hii ya mwezi wa kwanza Januari, natangaza mbele zako katika njia ya unabii ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa mafanikio yako, ni mwaka wa wewe kuinuliwa na ni mwaka wa ushindi. Tarehe hii 3 ya mwezi huu wa Januari mwaka 2025 ni mwaka wa kuinuliwa kwako. Bwana akutende mema. Msikilizaji wetu, pia mtazamaji unayetazama kupitia mitandao yote ya kijamii, nasema Bwana akutende mema na akuinue, na jina la Baba likainuliwe.
Pokea ushindi wako, pokea ajira yako, pokea shamba lako, pokea kazi yako, pokea biashara yako. Lolote utakalolifanya mwaka huu kwa imani litendeke. Bwana akutendee, litimie kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Natangaza katika jina la Bwana wa majeshi ya kwamba Mungu asikuache, aende na wewe na utukufu wake ukuandame, na jina la Baba likainuliwe. Utukuzwe Baba Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya msikilizaji wangu Jehova, popote alipo, neema yako imtoshe, nguvu zako zimtawale, na lolote alifanyalo lifanikiwe, utukufu wa Bwana ukae na yeye, na jina lako liinuliwe. Panua mipaka yake kwa imani, akatende mambo yakafanikiwe, na mwaka huu uwe mwaka wa baraka zake, na ni kwa Yesu Kristo tunamwombea na kusema amen, amen, amen. Bwana akulinda, akubariki, akutende mema msikilizaji wangu popote ulipo, na zaidi ya yote endelea kusimama na kituo hiki tuweze kupata transmitter nzuri ya kutangaza matangazo kwa njia ya FM. Tumetamba mitandaoni na Bwana ametusaidia, na tunaamini ya kwamba itawezekana, na hata kule FM tutatamba na jina la Yesu itainuliwa. Tumekuja na till namba yetu ambayo ni 4561468, 4561468. Kichache ulicho nacho unapotuma ni baraka kwetu, na tunaamini Bwana atatenda makubwa na tutafaulu. Uwe na siku ya baraka ya kuinuliwa tena ya nguvu kabisa. Kuwa na imani, yote imewezekana. Amen and amen.